Sawa sawa.
Mashetani.
Madam, nikirudi hapa next time.
Mashetani.
Nikirudi hapa next time.
Mmeharibu hewa, mmeharibu hewa. Roho Mtakatifu shuka.
Msema amenipata?
Haya, sawa.
Shuka, shuka Roho Mtakatifu.
Wewe rudi pale.
Shuka Roho Mtakatifu.
Napeana siku 3.
Hakuna shida, hata ungepeana mwaka.
Siku 3.
Eda, eda, eda.
Siku 3.
Tafadhali toka. Hapana. Sitaki.
I've missed you for sure. How are you?
Na siku ingine tena niko pande hii na Miana amenitafuta sana. Miana amenitafuta sana na akasema jamani, ni kama usaidizi inaleta shida kidogo, na kweli watu wamelia sana. Miana amelia sana. Wale watu wanapenda Miana wamelia sana na wakasema, Masai, tafadhali tunaomba usaidie huyo mtoto. Sasa mimi Miana kuja akaniambia, tafadhali kama kuna usaidizi unajua unaweza leta mahali, jamani nisaidie. Mimi nikasema okay, sababu umeitisha usaidizi sana na mimi kulingana venye nimekaa na mama, venye nimemwangalia nikaona kweli mama ana usaidizi kwa huyu mtoto. Na nikasema kwamba mimi kuna daktari ambaye najua, nimeona akifanyia watu wengi sana kazi. Nimeona afanyia watu wengi kazi sana, amefanya kazi nje ya nchi, ameenda mpaka Tunisia, ameenda mpaka Germany, mali ile country ambayo Miana alikuwa ametembea, ameenda USA, ameenda Uganda pale, kazi yake ni kitu inajulikana, unaona. Sasa nikasema sababu kuna mtu aliniconnect kwa daktari, nikasema okay, sababu mtu aliniconnect kwa daktari, aje mna niconnect daktari kwa nani? Kwa Miana. Na ndio maana tuko hapa. Sasa watajiintroduce. Daktari sema kitu.
Anaitwa Masai. Habari ya leo.
Salama sana.
Mimi nashukuru umenipata. Umenitafuta siku nyingi, lakini nimesema lazima nifike. Umesema msichana ako na shida na mimi pia ni mzazi, nimeamua kumsaidia. Nataka niende nipambane na hii mama, vitu zako na kuhakikisha utapata. Najua unijui vizuri, lakini nikiingia kwa kasi yako utafurahia mwisho.
Mm.
Unajua usishangae kwa nini daktari anaenda direct kwa point asema utapata vitu zako.
Sina neno.
Nilimueleza, unajua mimi nilienda nikapigia daktari simu nikamweleza kila kitu. Nikamwambia tafadhali, huyu ni msichana ambaye tumejuana naye kwa muda na anaomba usaidizi. Sasa ndio maana amekwambia kwamba mambo yako yatakuwa sambamba.
Okay.
Sasa tunataka kwenda nyumbani.
Mm.
Tuone kama tutapata mama. Unajua hata tujue kama kuna mtu nyumbani. Sisi tumekuja tu in case tuwapata. Sababu tungewaambia tunakuja labda wangeleta mambo
Ah.
Mtambo
ingine.
Mm.
inanionyesha ako.
Ako nyumbani.
Ako nyumbani. Mtambo inanionyesha kabisa ako. Ama unaogopa?
Hapana, siogopi.
Unaogopa mama?
Ah, ah, siogopi.
Mahali niko usiwe na wasiwasi.
Mm, sawa.
Tuende tuonane na yeye.
Sasa director, naomba jamani ingieni kwa gari twende. Twende.
Kama naona ako na furuku, lakini mimi nami ni nani? Sina wasiwasi. Acha nikae hapa nyuma.
Director pia utaingia ama utakuja pole sababu mahali tunaenda si mbali. Kuja madogo madogo hapo. Sasa Miana.
Mm.
Usikuwe na wasiwasi. Mimi wakati nimekuintroduce kwa daktari, daktari sasa ni mtu anacheza na maneno.
Ah.
Huyu ni daktari ambayo anaogopewa sana dunia nzima.
Ah. Okay.
Yeah, daktari. Na sababu unajua wakati mwingine acha tuambiane ukweli, sababu kwa kweli nimeona kulingana venye mamako analeta maneno, mamako ni kama kuna mara anatuficha mahali, kuna kitu anatuficha.
Mm. Eh. Eh.
Sasa ndo nikasema kwamba ulisema tafadhali Masai, nitafutie mtu mwenye anaweza fanya nipate vitu yangu.
Eh. Mm.
Na nikasema huyu daktari kweli mimi nimeshuhudia kazi ambayo amefanya.
Mm.
Nimeshuhudia kazi ambayo amefanya na nikasema wacha leo nimuintroduce hapa ndio tujue inakuwa namna gani, lakini mimi nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sambamba.
Mm.
Yeah.
Let's hope so.
So ulisema hapa ndo nyumbani?
Eh, hapa ndo home.
Sawa. Daktari?
Tuongoze njia, tuongoze.
Acha sasa huyu atupeleke. Mr. Director, unaweza ukakuja.
Miana amesema hapa ndo nyumbani. Sasa itabidi tutangulie sababu si hatuwezi tangulia kwa nyumba atashangaa namna gani.
Ni kweli. Yeah.
Ama labda amelala.
Ah. Tunaona
Si unaona mlango iko wazi ama?
Nina?
Oh, sawa. Sasa.
Poa.
Kwa
Niko mzima.
Yes.
Umekuja na wageni tena?
Mama Miana.
nimekuja na wageni.
Habari ya leo.
Niko mzuri Masai.
Najua hufurahi kuniona. Najua hauna furaha kuniona lakini
Habari ya madam.
Mzuri.
Unaweza ingia ama una wasiwasi?
Kwani hizo makaratasi tena? Kwani hawa ni kina nani?
Baba Miana.
Mbali mbali Masai.
Mambo? Salama sana.
Hey, daddy.
Sasa.
Mambo.
Poa poa.
Poa sana.
Kwani mko na wakina nani hawa tena?
Leo nimetembea na mgeni kidogo. Alikuwa anataka kuja kuzungumza na mama kidogo na hata pia wewe ikiwezekana. Sasa ndio
Huyu mimi siwezi nikaongea na wewe.
Sijakaribishwa lakini lazima niingie tu.
Hawa ni kina nani sasa huyu? Huyu ni nani?
Nilikuambia maneno ya Masai ukakataa kunisikia. Edi analeta watu kama hao.
Wewe kijana.
hapana, baba Miana,
Wewe kijana tutakosana sasa.
unajua
Sasa mmeanza sasa kuingiza mambo yenye sitakangi hapa kwa hii nyumba.
Daddy
huyu
Yeah?
usijali, si niko hapa.
hana maneno mingi.
Na sasa huyu ni nani? Kwani umeenda umekuwa mwenda wazimu nini?
Ah, wewe usijali.
Mwenye atajiintroduce alafu sasa atasema nini
Usijali.
Hebu kwanza nipe makaratasi zenye umebakisha.
amekuja.
Hizi makaratasi hazijatosha.
Sasa tutapigana hata mbele ya wageni.
Hebu nipe makaratasi yote.
Sasa mama Miana, mimi nilikuwa naomba kama tunaweza.
Tunaweza kaa chini tuzungumze ama muko ready?
Tunaweza kaa. Tunaweza kaa. Mnataka tukae hapa ama tukae huko?
Ama tunaweza kama unaweza ongea. Mzee umenikaribisha ama bado uko na roho ngumu?
Tunaweza kaa pale.
Unajua hata sielewi kwa nini umekuja.
Mimi siwezi kukukaribisha, wewe ni nani?
Wewe sikuelewi vizuri wewe.
Ah, daddy usijali, si niko hapa.
Haya, tukae tu hapa basi.
Unaamini mtoto wako.
Haya.
Haya, acha tusikie vile mnasema.
Mama naomba atakelezi tu, wacha mama akuja akae karibu na mtoto. Mama naomba ukae pande hii tafadhali kama itawezekana. Hata kama ni tunajua tumekuja kapula lakini ndio hali.
Nikae karibu na mama ama nikae wapi?
Dak.
Ah, kaa huko, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
Kaa huko. Hiyo mambo yako mimi sielewi vizuri.
Kaa huko, kaa huko.
Sawa.
Hata unaweza nichafulia viti ama ukae hapo chini, unaweza nichafulia viti.
Asante sana mama.
Yes.
Hata kama nimekaribishwa shingo upande,
Hebu kwanza niambie huyu ni nani kwa sababu simuelewi.
Sasa kwa kweli kusema ukweli, kulingana wale watu ambao vile wananieleza, unajua hii maneno ambayo tunafanya tunakaa kwa mtandao. Tunaweka kwa mtandao pale ndio tupata different opinion kutoka kwa kila mtu.
Kwani hii mambo mnaweka ati kwa mtandao?
Sasa unajua mimi ni mtu wa media. Mimi kila kitu ambacho nafanyanga mimi nakaa kwa mtandao.
Unaweka watu wanaona?
Sasa lazima naweka pale watu watasema ndio waleta opinion waseme kwamba tunafaa kusaidiana na mmoja. Unajua ni mambo ya kijamii.
Watu waone mambo yangu ya kinyumba.
Yeah. Hiyo na mambo ya kijamii. Hata hii mambo si ati ni mgeni sana kwa mtandao. Kuna mambo na mengi huku nje.
Okay.
Na kweli Miana amelia sana. Na kwa kweli watu pia wamekubali kwamba Miana anahitaji kusaidizi. Na nikasema kwa kweli vile kulingana venye watu wamelia sana, nikasema okay. Sasa Miana alinipigia simu akaniambia tafadhali, kulingana mimi vile nimezungumza na mama, sioni ningepata usaidizi. Na akaniambia kama unaweza jua mtu mmoja mbili mwenye anaweza fanya mambo yake inyooke. Nikasema okay, mimi kuna mzee mahali namjua na anaweza akakusaidia.
Na kwani nikuulize Masai, kwani we unajua warogi? Kwani we ni mrogi?
Hapana, huyu si hata na morogi.
Huyu anakaa, unaona wale watu wanaitwa Karumansera?
Huyu ni dak.
Naonaga anakaa mrogi huyu.
Sasa gharama zara ndio nini?
Ni urogi.
Hapana, huyu hata si ati ni morogi. Mimi sasa tembea na morogi.
Na sasa
Huyu anaitwa daktari.
naitwa daktari.
Anaitwa daktari mkuu.
Ako na cheti yake.
Huyu ni daktari ametambaa, juzi
Ulikuwa unasoma college gani?
hata operation inafanya
amekuwa.
Operation.
ya mtu
Operation ya labda uchije kuku, labda uchije panya wewe.
ya tutajua tu.
Labda uchije panya.
Ametambaa kama juzi amekuwa Marekani, juzi amekuwa Marekani
Panya labda ndio unaweza chije.
Msoma nikaribisha ama bado uko na roho ngumu?
ama
Wewe mimi sikuzani na watu kama hawa.
Na mama?
Msichana ndiye amenikaribisha peke yake.
Mimi hapana, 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 hapana.
Wewe ni Maasai.
Nyinyi inaonekana kama mko na ile shida ya ECD, ile ECD. Nyinyi excessive confusion disorder.
Hapana, iko hivyo dadi. Si hata ulikuwa unataka nisaidike.
Eh?
Si ulikuwa unataka mtoto wako asaidike?
Lakini sasa hii ni njia gani hii?
Huyu atatusaidia.
Mimi naingia kanisani.
Mimi hapana.
Mimi si mganga.
Atatusaidia. Si unataka mtoto wako asaidike?
Huyu hata anajua. Huyu sasa unajua sasa mnaweza muangalia hivi, mnaweza muangalia hivi msema ati labda tufanya madunga dunga hivi.
Mimi nikatumia njia yangu.
Huyu anakuchambulia Bible kutoka kitabu ya mwanzo mpaka mwisho.
Wacha nikwambie ndugu, ati Bible. Hata Bible inasema si wote wamwitao Bwana Bwana wataona mbinguni. Huyu hawezi enda mbinguni.
Lakini huyu anamtambua sababu hata mke wake ni bishop.
Huyu anaweza enda mbinguni. Hata wacha si wote wamwitao Bwana
Yeah.
Unajua Masai, mimi sielewi mambo.
Bwana wataenda mbinguni.
Hii unajua hii.
Msijaji mtu dadi.
Hebu kwanza atoke hapa kwanza.
Hapana, hawezi toka.
Mimi nitafanya kazi na ukinifuruka yale yatakupata ni huwezi lala.
Mimi nataka kupata vitu zangu.
Kuna mwenye
Sisi mimi siwezi tishwa.
Mama Miana, huyu mtu ni kama unamjua vizuri huyu.
nimeenda kwa askari, wacha nyinyi.
Hapana.
Hata umuelewi.
Mimi
Wamekuja na Maasai. Na nilikwambia maneno ya Maasai ukasema anakusaidia.
nimefanyia KDF kazi, akajaribu kunishuti akashindwa.
Ndio huyo.
Sasa nyinyi hata hii furuku ni kidogo. Tufanye ile imenileta niende.
Nini imekuleta huku?
Ama kama ni kunifukuza mnifukuze.
Kuna vitu zako huku? Kuna vitu zako huku?
Nimeitwa na kuna mahali haiendi vizuri. Ukiniona mahali naenda kunyorosha.
Oh, we ni nani?
Sunday inaingia kanisani, kitu ya kwanza. Number 2, mahali imeshindikana ile mnaficha
Hebu kwanza kalia pale chini. Naona kama utachafua kiti yangu. Unaweza kalia hapa chini?
ile mnaficha ficha. Mimi by the way hata si ati nikae gari natembea nayo hapa hata hii area maybe MP wa hii area hata hawezi afford.
Hata si gari, hebu kaa hapa chini. Unajua unakaa kama hukuoga.
So madam, one by one, msichana amenileta na kuna mahali unaendaenda kombo kombo, acha furahia, ni jasho ya mtoto. Mimi ni mzazi, niko na watoto.
Ati naenda kombo kombo.
Ya, inaonekana kuna ukombo, kuna ukombo kombo mwingi.
Unamaanisha nini? Unaona umenipata pale nikisoma Bible. Unaona nilikuwa nasoma Bible. Hii ni mama wa kanisa, kwa hivyo hiyo maneno ya ndio nashangaa ugaga.
Na mzee niko nyuma yako, kitu ya kwanza hata kama hujanikaribisha, niko nyuma yako na utasaidika. Mwishowe utanipaia hata kuku niende nikule.
Na mimi pesa yangu hiyo sikapewa waganga.
Na asanti,
Si mganga huyo
Pesa
asanti.
dadi.
yangu hapana waganga.
Asanti, asanti.
Pesa yangu hapana waganga.
Ndio unaona si kwa nini
Utanunua tu, utanunua.
Ha?
tulipendana? Hebu nisalimie kwanza.
Wewe.
Kwani umerudiana na hatujui?
Nisalimie.
Wewe.
Nisalimie, nisalimie. Unaona wewe unafanya unaelewa ile hiyo ndio sababu tulipendana.
Huyu hatutaisikizana.
Kwanza hata nimeshangaa kukupata dadi.
Nimekujia makaratasi. Kuna makaratasi zingine ziko hapa na yeye sijui amenipea nusu. Huyu mtu sijui shida yake ni nini.
Kwani unachukua makaratasi unaenda wapi?
Lakini at least tumekupata hata.
Nataka kufuata mambo zangu zote.
Sababu tulipendana.
Sasa dadi.
Sikiza, sikiza.
Kiza ndio sababu tulipendana.
Tunapendana juu ya nini?
Mimi kitu nilikuwa
Kwa sababu wewe
Kupendana juu ya nini?
Mumeanza kupendana tena.
huwezi peana.
Hapana, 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 hapana.
tufanye hivi, tulieni, tulieni,
Unajua huwezi chukua pesa ya waganga.
Hii kwanza, kitu ya kwanza mimi sitaki hii mambo.
tulieni kidogo. Tulieni kidogo.
Huyu we kijana,
Huwezi taka maneno ya waganga.
Kuna kitu daktari alikuwa anasema, tumwachie muda kwanza daktari mwenyewe amalize kile kitu alikuwa anazungumza kwanza, ndio tuone the way forward.
huyu mtu sitaki mambo yake. Sema basi.
Sasa unaona mahali kuna shida, mnakarangwa na mama. Wewe sijui leo najua nashangaa ukuange hapa sana, lakini leo nimekupata hapa. Najua nini imehappen.
Mimi sikuangi hapa, lakini nimekuja kuangalia makaratasi yangu peke yake.
Aujume. Hiyo ndio imekuleta.
Sasa wewe ndiye sasa nashindwa, wewe nani amekuleta hapa? Hata kama ni Miana, na I'm afraid Miana ameanza kutembea njia mbaya.
Wewe ndio mzee wa hii nyumba
Mimi ndiye mwenye hii nyumba. Hii boma yangu ni hii ni boma yangu.
kabisa. Nini inaonyesha hii ni boma yako? Tuanzie hapo.
Ni mimi nilijenga hii nyumba. Shamba ni yangu.
Ukisema boma ni yako unamaanisha nini? Unielimisha hata mimi nijue.
Hata huyu alikuwa bibi yangu, lakini nimemwachia hii boma.
Si ati nilikuwa kwani ume
Saa hii hatukai pamoja.
Na
Yeye anakaa hapa, nimemwachia hii place.
unasema ni yako, mara umemwachia nini nini?
Nimemwachia, nimempea kwa sababu ananilelea watoto.
Hapana, yeye ndio mwenye boma. Nakwambia hawa watakuja wacha nikwambie my dear, hawa watakuja kukuuzia hii boma. Wewe ongea tu na wao hivyo. Sema huku ni kwako na usimame kidete.
Ni kwako ama ni kwa nani mzee?
Nani? Ni kwangu,
Wewe ndio nataka.
Sema ni kwako.
lakini nimempea.
Usiweke lakini,
Unaona?
Nimempea.
usiweke lakini Maasai atakuja kuuza huku.
Nimekupea. Hawezi huyu.
Yaani umemwachia boma.
Nimemwachia. Huyu sitaki, mimi niko na ingine.
Umesema ni kwako, mara umemwachia, sikuelewi.
Nimemwachia kwa sababu huyu mama
Sasa mimi naweza baki hapa.
Mambo yake imekuwa vibaya.
Sasa una maneno ya boma mtu washidagi akisema, waachana na huyu, huyu fukuza huyu mganga kwa boma. Anakuja kufanya nini?
Wewe mzee umeletwa na nini hapa kwanza?
Sasa majirani wanaona huku unakuja na waganga.
Hebu niambie umeletwa na nini hapa?
Sasa daktari.
Umeletwa na nini?
Mimi msichana amenitafuta sana kupitia kwa Masai. Amesema kuna shida. Juu naona mambo ya kombo muelewane. Unajua watu bome inaanzanga hivyo, unasikia mahali watu wameuana. So sometimes mtauona.
Ai, sisi hatuwezi wana, sisi ni Wakristo na tunapendana sana.
Na nakupenda sana mzee, kwa sababu hata wewe nimekuja kwa sababu yako, hata si msichana kwanza. Hii boma ni yako, lakini uko na wasiwasi mingi.
Mzee usikubali, watakuweka zile vitu alafu ulisikia yule mama alipeana shamba yake? Hawa ndio hawa. Na nilikwambia maneno ya Masai.
Umekuja kwa sababu yani yangu kwa nini? Kwani nimefanya nini?
Uko na hii boma mko wanaume wangapi? Unasema ni yako. Kefo ni nani? Ama umesikia jina Kefo mahali?
Telefoni najua hii. Kwanza wewe usinikumbushe mambo ya huyo kijana.
Sasa ndio nakwambia inafaa usaidiwe.
Huyo kijana usinikumbushe mambo yake.
Kuna mtu mmoja hapa anaweza poteza maisha anytime. Ndio msichana wakati alinielezea kidogo tu,
Kwani we ni muuaji?
We.
Mtambe
Hata kwanza we.
Ngoja, ngoja.
Na wewe kwanza,
Na watauliwa.
akanionyesha kuna shida.
Na ni wewe, na wacha
na wewe kwanza
Na
nikwambie.
ukumbuke
simsikize kwanza basi.
Kwani ulituletea mtu atuue?
Hapana.
We.
Okay, unataka tukufe ndio nini ifanyike?
Unataka
Hapana, sio tunakufa.
unajua nimesikia
Nataka kusaidiwa mimi.
Na sasa ndio anasema kuna mtu anataka kuua.
Hakuna mtu anakufa.
Haya, ua, ua, aue
Na simumsikize kwanza.
hata naweza muamini huyu mzee.
tu.
Si wewe juzi umekuwa ukitaka kuua huyu msichana wangu. Nimesikia umemrusha kwa maji, aliniambia umemrusha kwa maji.
Nani?
Wewe. Kwa hivyo ulikuwa unataka kumuua.
Nani?
Unataka kuua mtoto wangu.
Nani?
Unataka kutuconfuse na Masai.
Nirushe nani kwa maji? Hiyo ilikuwa story yao na Masai.
Si wewe ulikuwa na huyu msichana akamrusha kwa maji?
Ila ya na ukweli hapo sasa hapo
Wacha nikwambie.
Eh?
na ukweli.
Wacha, unaona?
Mlikuwa mmepanga vile mtaua mtoto wangu.
Wacha nikwambie mzee. Na nilikwambia utageuziwa maneno.
Sijasema mfurukane saa hiyo maneno mtafurukana baadaye.
Hiyo ilikuwa game hao na Masai.
Mimi hata ilikuwa game.
Walikuwa wanacheza na Masai.
Na unataka kuua mtoto wangu?
Walikuwa wanacheza na Masai. Muulize, muulize.
Unajua ukiona mgeni, dalili ya
Uliona ni Masai aliingia kwa maji kumtoa?
Na simsikize
kufukuza mgeni ni
Hebu tuambie
kwanza.
kufurukana.
ni nani alikuwa akufe?
Kitu ya kwanza mnakosa heshima. Wageni wako mnafurukana mbele ya wageni. Unajua kufukuza mgeni,
Sasa mgeni ni nani?
mimi naishi hapa kweli.
We ni mgeni?
Kufukuza mgeni dalili inakuanga ni kufurukana kwa boma. Wakati mnafurukana inaonyesha mgeni ndiye analeta furu. Sasa nimeleta, lakini nitaifanya.
Na si ni wewe umeleta hiyo furugu. Huku kulikuwa na amani. Hata tulikuwa tumekaa pale na mzee, si unaona tulikuwa tunaangalia mambo yetu.
Ile imenileta nitaifanya, mkubali mkatae. Juu msichana amesema ako na shida.
Ati nini?
Yeah.
Anyway, hebu tuone shida. We ndio unaua.
So
Hebu ua tusikie.
ile kitu inaleta shida ni ile ukombokombo yako madam. Mahali ya mtoto iko wapi? Makaratasi mara iko huku mara iko. Mimi najua mahali makaratasi iko.
Si useme. Kama unajua si useme.
Msichana, tuanzie wapi? Unasema tuanze na makaratasi ama tuanze na pesa ama tuanze na nyumba ama tuanze na mambo ya boyfriend.
Sasa
Nasikia mnafurukana na boyfriend, mara ni boyfriend, mara ni
zote kila kitu ikuwe settled leo.
Haya, na nikuulize.
so.
Kila kitu ikuwe settled leo.
Mtambe ananionyesha kuna mambo inaenda mrama hapa.
Nikuulize. Ngoja nikuulize. Na wacha nikuulize. Hawa watoto wetu si tumelelea kanisani.
Hakuna, mimi nilikwambia si mtoto wako.
Na nikuulize, wewe si mtoto wangu?
Nilikwambia mimi umeona nimetoka, si niliacha nyumba yako, si nilikuachia?
Ai.
Unajua, wacha niwape
Umetoka wapi? Sasa umeanza
Wewe usijali.
story moja.
kukua na waganga.
Wewe usijali.
Unaanza kukaa na waganga.
Hakuna shida, acha nikae nao kama wanaweza nisaidia.
He, he, he. Mungu.
Nyogotigwo wĩika we.
Ah, kaigumaka.
Utaachwa hapa peke yako wewe.
Ai, hiyo ni kitu ya kunistua.
Nimekuwa Machakos juzi na hii kitu imenifanya mpaka nifika hapa leo.
Utaachwa.
Umekuwa Machakos.
Mama alinyang'anya mtoto bwana life life.
Kuua mtu.
Na nimewasaidia saa hii wamerudiana, nimenyorosha.
Wapi huko?
Sasa next ni hapa. Na mwishowe mtakubali kazi yangu.
Huko hakuna shida.
Huyu hatuwezi tukasaidia.
Najua ni heshima ingine kwa Kiafrika.
Huyu ule. Huyu tutingeteithia.
Sisi ni Waafrika.
Huyu ako past repair. Hii mambo iko past repair hii.
Tundamunyorosha.
Hii iko past repair. This is a destroyed thing.
Kitu ya kwanza hiyo pesa.
Unajua uzuri nyinyi si Mungu, hata mkisema mimi niko past repair, Mungu ananipenda sana kwanza. Mungu ananipenda. Sasa wale wanaenda kwa waganga na mimi si afadhali mimi.
Oh, najua my people msishangae leo mbona Masai amenyamaza. Leo mimi namenyamaza sababu gani? Mimi namaleta daktari handle over kila kitu. Sasa mnashangaa, oh, Masai kwani leo Masai kwani leo abongi?
Hebu daktari maliza.
Malizia story.
Maliza, maliza hiyo mambo.
Mimi namesema sasa
Maliza.
Hata amalizi, ni atoke kwangu,
mimi
Maliza.
ni atoke kwangu.
leo mimi nimeachia daktari.
Ni atoke, atoke kwangu, atafanya
Hakuna
Mimi namachia
nini?
kutoka.
daktari amalize kila kitu.
Atoke, atoke.
Hakuna kutoka.
Yeah.
Hakuna
Atoke. Unafanya nini kwangu?
Maliza, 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 maliza uondoke.
Hebu kwanza nitapiga nduru majirani wakuje.
Yeah.
Waite.
Niwaite, niwaite.
Eh, waite.
Oh, kumbe we siku hizi unaenda na waganga. Na
Hakuna shida.
Sasa majirani
nimekulea kwa Mungu.
At least wanaweza nisaidia.
kama nimesimamisha chacha
Na nimeenda
Wewe.
ashindwe kuamua kesi.
nimekulea kwa Mungu.
So
Ai, si kama.
Ebu
Eh?
Tupatie.
acheni huyu mtu amalize.
Na, anafanya nini kwangu? Aye, atoke.
Niende mahali nilikuwa nataka kwenda.
hiyo kufurukana ndatoka ndio mfurukane. Mkitaka muuane, mimi nitakuwa nimetabiri mambo yangu nimeenda.
We inaonekana ulikuja na ile roho ya kifo.
Ebu fanya vile unafanya uondoke hapa.
So ile kitu inafanyika hapa na madam wewe pia utafanikiwa baadaye, lakini usipo cooperate vizuri
Ati kitu inafanyika. Kucooperate na mganga, mi siwezi shiriki.
mambo itakuendea mrama.
Wacha ushirikina sifanyangi na siwahi fanya ushirikina. Mi siwezi fanya ushirikina.
Ai, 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 ai.
Ushirikina? Ha, siwezi kubali. Ushirikina. Oh, oh.
Wewe
Au.
mtu fanya hivi vile unafanya.
Umewahi sikia Kenya hii watu wanakula nyasi mahali?
Bana watu wanakula nyasi, kwani ni ng'ombe?
Unajua naweza toka hapo waanze kula nyasi baadaye.
Mimi. Au ushirikina haiwezi.
Inafanyika.
Back to sender. Back to sender. Back to sender kwako.
Ai, madam, nimfanyia kitu ama ni sometimes
Toka we, hata utoka uende. Toka, unanitishia kwangu, toka. Toka.
madam,
Ah, ungefanya hivi,
Hawezi toka.
Kwangu.
ungetuleza, wacha kwanza daktari.
Kwangu. Ni nini?
Wacha daktari kwanza
Kwangu hapana.
wacha nisalamie
afanye mambo yake.
Atoke, hapana.
mzee, wacha nisalamie mzee, wacha
Mzee utakuja kumsalimia huko.
Ngoja
nisalamie mzee.
Umesema
kwanza, ngoja kwanza tufanye aje? Wacha kwanza, wacha daktari mwenyewe afanye ile
hapana. Hapana.
Wewe,
Hapana.
mambo manaleta hapa.
Si afanye,
Mama Miana,
Yeah.
afanyie nje,
Mama Miana, ngoja.
Alafu ndio sasa uje maneno mengine
afanyie nje, afanyie nje.
Kuna kitu nimejua.
mtamalizana baadaye. Yeah.
Kuna kitu hutaki elezewe.
Afanyie nje.
Eh,
Ebu
Aeleze ni sawa.
wewe daktari hakuna kaa hapa.
goja, goja, goja. Nimekuja kugundua kuna kitu unataka kuficha.
Si umesema wewe ukaagi huku.
Eh.
Hebu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa mzee.
Si ulisema wewe ukaagi huku, huku si kwako.
Kaa hapa, kaa hapa daktari.
Lakini dadi akishasema amesema.
Ah, wewe.
Usikae tena kwangu, toka.
Na nilikwambia tutakosana. Sasa wewe ndio unasema huku ama ni mimi?
Atoke.
Masai ndio fanya kazi hivi kweli?
Ni mimi ninafanya
Kwangu ushirikina sitaki.
Ah, wacha akae.
Ushirikina sitaki. Hata wacha
Wacha akae.
Wewe
nichukue Bible sasa.
Kaa chini.
daktari enda ukule ukae.
Wacha nichukue Bible.
Kaa chini.
Huwezi nitisha hivi.
Sasa.
Kaa chini.
Hapana, hapana.
Kaa chini.
Bible ya nini?
Uwe.
Kaa chini.
Ngoja ngoja daktari usiende kwanza.
Kaa chini.
Ngoja ngoja kwanza. Daktari usiende kwanza.
Sasa mimi ni pastor, mimi ni pastor.
Wacha arudi kwanza. Wacha
Yeah.
Shetani,
Usiende
Wacha
shetani.
rudi.
kwanza.
Mimi ni bibi.
Shetani.
Wacha kwanza atuambie. Wacha kuficha mambo.
Aseme, aseme. Mi wacha nishikilie
Wacha kuficha mambo.
Wewe daktari, mzee Wanjuma
Bible. Ushirikina sitaki.
Sasa
akishasema si ukae.
Unaficha mambo.
Ushirikina sitaki.
hata ukishika Biblia na wewe si Mkristo ama hujui na nini verse hata moja.
Mi sifichi.
Tusomee verse hata moja ndio nijue kweli wewe.
Hebu daktari, unataka kutuambia nini?
Kama ndio ndio
Daktari kaa tuelezee kila kitu.
Hebu tuambie ile kitu unataka kutuambia. Kaa chini.
So
Atoke.
Kaa.
mama,
Hapana. Anafanya nini huku?
Kwanza atuambie ile
Atoke.
so madam,
Atoki.
Atoke. Ongea hapa.
Ah, unajua
Akae hapa.
kuna kitu daktari alikuwa anataka kusema alafu aende.
Wewe
Asemee pale nje,
Akae hapa.
daktari sema.
asemee hapo nje, asemee hapo nje.
Si wacha maliza kwanza.
unasikia mtambo inasema nini?
Si aseme hapo nje.
Unaona mtambo inawaka red.
Akae hapa.
Kumaanisha nini? Kuna shida.
Asemee hapo nje. Ni sawa, hakuna.
Kuna shida.
Ni sawa, kuna shida kwa sababu uko kwa boma ya wenyewe.
Sema vile unasema.
Onyo tu moja, msichana apewe vitu zake. Asinipigie simu aseme hajapata.
Atapewa vitu zake ziko toka. Hata nasikia umeharibu hewa.
Atapewa na asiko. Atapewa kitu haiko.
Umeharibu hewa.
Ni hivyo.
Mashetani ziko huku.
Atapewa kitu haiko.
Mashetani.
Sawa sawa.
Mashetani.
Madam, nikirudi hapa next time.
Mashetani.
Nikirudi hapa
Imeharibu hewa, umeharibu
Ni hivyo.
next time.
hewa. Roho Mtakatifu shuka.
Mzee amenipata.
Haya, sawa.
Shuka, shuka Roho Mtakatifu.
Wewe rudi pale.
Shuka Roho Mtakatifu.
Napeana siku 3.
Hakuna shida, hata ungepeana mwaka.
Siku 3.
Eda, eda, eda.
Siku 3.
Tafadhali toka. Kwangu hapana. Sitaki, sitaki.
Madam utapata shida.
Kama
Hakuna, ni sawa tu.
Madam utapata
Sawa tu.
director, naomba,
shida.
Sawa tu.
naona mama ameleta furugu, naomba tu basi acha tuache.
Madam utapata shida.
Na eda, eda kabisa, sitawahi rudi huku kwangu.
Wacha tuache hapa kwa leo. Alafu daktari uzuri daktari mwenyewe amesema, daktari mwenyewe amesema amekupatia siku ngapi?
Ushirikina, ushirikina. Unaniletea ushirikina kwangu.
Siku 3.
Umrogi.
Amesema amekupatia siku 3.
Uganga, uganga Masai.
Yeah. Amesema amekudunga siku 3.
Wewe hata nisikawahi kuona kwa boma yangu tena.
Yeah.
Nisikawahi kuona kwa boma yangu tena. Tena nisikuone.
Sasa sikiliza mama, sikiliza mama.
Nisikuone.
Unajua mimi
Sitaki kusikia. Mimi huwezi niletea waganga kwangu. Mimi unaona, mimi ni Mkristo.
usi mganga mama, usi mganga, uje naitoka daktari.
Nitapiga duru majirani wakuje. Niseme mnataka kuninajisi. Nendeni.
Director, naomba tukatie hapo kwa leo. At least sasa unajua kitu ya maana ni kwamba umeona daktari na wenyewe vile watakuwa wamejipanga, daktari amewapatia onyo. Daktari.
Mazai. Huyo mama aka anacheza na waya ya umeme. Nikiamua kumfanyia kitu mtaanza kunilaumu. Na msichana ako na shida. So 3 days. Mimi nataka nipatie yeye siku 3.
Na mnipatie ripoti. Kama hatapatiana vitu sitaogopa kurudi hapa. Hakuna kitu hapa yenye mimi naogopa. Kazi yenye nimefanya hapa hakuna kitu. Unakumbuka tukifanyia huyo jamaa?
Nakumbuka kazi yako nimeifuata fuata sana. Ndio maana nikafika mahali nikakutafuta, kazi yako nimeifuata sana.
Nimefanya mambo mpaka mimi mwenyewe sometimes na feel guilty kabisa. So ndio unaona hata sometimes nilikuwa nimekataa kuonekana kwa kamera kwanza.
Ndio unaniambia lakini nikasema
Nimefanyia watu nyumbani, kama mtu ako na shida akuje nyumbani, lakini hii kuonekana onekana hii sometimes nilikuwa nimechoka, lakini nimekubali mwito wako.
Lakini
Maasai anafanya kazi mzuri.
asante sana.
Ni watu waaminifu, hata ukimpea kazi ya ng'ombe analinda we ng'ombe mzuri.
Sasa hiyo ndo malisho, hiyo ndo kazi yetu sasa jamii ya Kimasai.
Hata Maasaini huko nitaenda.
Haina shida.
Lakini hii boma ndanyoroshea we Maasai, sitakuleta down.
Haina shida daktari. Mimi kitu nataka naomba tu msaidie sababu mimi najua daktari kama kuna mtu sasa mimi namuogopa. Kama kuna mtu sasa naogopa mimi na
Unaona anawaka moto lakini unajua ningetoka hapo kama hii nyumba imewaka moto, lakini nimetulia tu.
Mimi sasa kama kuna mtu naogopa ni wewe.
Nimesema wacha
Na ndio maana nakuheshimu sababu najua pia nakuheshimu kama daktari na nakuheshimu umri.
tumupe siku 3. Atajua ajui kabisa, na hiyo nyumba atahama.
Sawa.
Nikiamua kumfanyia kitu.
Haina shida daktari, sasa mimi naomba nikufikishe
Unaona ile kitu inaitwanga skin disease. Hiyo ndamuachia. Hiyo siku ya tatu nikirudi hapa, hiyo ndio nakuja narudi nayo. Sitaekea nini.
Sasa daktari, mimi na heshima mimi nakupatia sana. So tungeingia hapa nikufikisha pale, so gari yako macha pale juu la.
Wacha niende. Hiyo mimi ndaenda, hiyo siupe wasiwasi. Mimi hata nini, unaona hata chai peke yake hawezi patia daktari. Ni furuku tu furuku.
Haina shida haina shida daktari. Mimi naomba utembee salama.
Mimi wacha niende.
Wacha nijaribu kuzungumza nao. Wakikataa sasa wewe mwenyewe mimi nakuachia maneno.
Waambie sina ubaya, lakini nikirudi siku ya tatu utanitambua.
Sawa sawa daktari. Mr. Cameraman, naomba leo tuache hapo kwa leo. Daktari mwenyewe amesema mambo yake, na wasipopata vile daktari amesema, mimi sina budi. Kwa leo jamani, bye bye, till next time.